Na sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tuko hapa kwa sababu ni wadau wakubwa wa maonyesho haya. Tumekuja hapa kwa ajili kwanza kuwafahamisha Watanzania kuhusu Chuo Kikuu cha Dodoma, moja ya vyuo vikuu vikubwa kabisa nchini Tanzania na katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo hapa leo kwenye banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma, ukiingia utapata taarifa kuhusu program ambazo chuo hiki kinatoa kuanzia ngazi ya stashahada, shahada za kwanza, shahada za umahiri mpaka shahada za uzamivu. Wako wataalamu wetu wanatoa taarifa hiyo kwa ufasaha kabisa, lakini pia kwa wale ambao tayari wana vyeti na wanataka kujiandikisha kwa ajili ya programu ambazo zinaendelea Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa maana ya mwaka wa masomo unaoanza mwezi Oktoba, wanaweza wakasajiliwa, wanaweza wakaandikishwa. Lakini pia sisi kama chuo kikuu tunafanya utafiti, tunafanya ubunifu, tunafanya uvumbuzi. Na kwa hiyo tumeleta baadhi ya kazi za uvumbuzi na ubunifu ambazo tunazifanya pale Chuo Kikuu cha Dodoma. Unapoingia hapa mlangoni, unaona kazi za ubunifu katika kutengeneza mazingira yetu yawe safi. Kuna chupa ambazo huwa zinatupwa sehemu mbalimbali, lakini wataalamu wetu wameona namna ambavyo wanaweza kufanya recycling ya hizo chupa ili ziweze kuwa sehemu ya mapambo katika majumba, katika sherehe, ili kupunguza uchafu wa mazingira. Lakini ni matumizi mazuri ya rasilimali ambazo zimetumika kama vitu vya kushikia vimiminika, lakini sasa baada ya kutumika zinatupwa na zinachafua mazingira yetu. Na sisi tunatamani kuwa ni nchi ambayo ina mazingira mazuri na watu wanaishi kwenye mazingira masafi. Kwa hiyo nawakaribisha watu waone huo ubunifu wa recycling ya chupa, lakini waweze kununua wakazitumie majumbani kwao. Humo ndani tunaonyesha ubunifu katika utunzaji wa kumbukumbu za afya, na hasa kwenye hospitali, na hasa namna ya kufuatilia wanafunzi ambao wanasoma masomo ya udaktari, masomo ya unesi wanapokuwa kwenye mafunzo yao katika hospitali. Tunatengeneza mfumo ambao uko katika hatua za mwisho ambao utakuwa unaonyesha wakati wote mwanafunzi wa udaktari au wa unesi ambaye yuko kwenye mazoezi ya vitendo kwenye hospitali au kwenye dispensary anaweza kujiandikisha, na mwalimu wake akiwa chuoni anaweza kujua kwamba anafanya nini sasa hivi kwenye wodi gani, lakini msimamizi wake pia anaweza kujua huyu mwanafunzi yuko wapi, anafanya nini. Lakini pia hiyo programu inaonyesha wanafunzi nini anatakiwa afanye akiwa kwenye kitanda cha mgonjwa au akiwa anamhudumia mgonjwa. Uzuri wa programu hii ni kwamba inatusaidia sana sisi katika kujua kwamba kila mwanafunzi anapohudhuria mafunzo lazima awepo mahali ambapo anatakiwa kuwepo kwa wakati unaotakiwa. Wakati mwingine imetokea mwanafunzi anasema nimekwenda hospitalini nikafanya kazi hii na hii na hii, lakini hakuna kumbukumbu. Na kwa kuwa kumbukumbu nyingi ni za makaratasi, wakati mwingine ufuatiliaji unakuwa ni mgumu. Sasa hii ni one stop center ambao unaweza ukapata taarifa zote za namna hiyo kutoka hospitalini, lakini inatusaidia sana walimu katika kugrade wanafunzi wetu. Maonyesho mengine ambayo tunaonyesha hapa ni namna ya kuendesha kilimo kwa kutumia greenhouses au sijui vitalu nyumba. Lakini kwenye vitalu nyumba katika maeneo mbalimbali, changamoto kubwa ambayo huwa inakuwepo ni kujua, je, mazao yaliyopo ndani hapa yanapata unyevunyevu wa kutosha, yanapata joto la kutosha, yanapata maji ya kutosha. Sasa wataalamu wetu wamefanya utafiti na wakaja na mfumo ambao wakati wowote unaweza kusaidia kupunguza au kuongeza joto au unyevunyevu kulingana na mahitaji ya mazao husika. Kwa hiyo hii inasaidia sana. Kwa hiyo manake ni kwamba ukishapanda mazao yako huna haja kuwa na wasiwasi, kwa sababu mfumo upo, utakwambia sasa joto limezidi, haya mazao yanaweza kuungua, au sasa unyevunyevu umezidi, mazao haya hata kwenda vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wote wanaopita hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu wapitie kwenye banda la UDOM, waone chuo chao kikubwa kina mambo gani, na mambo yake ni mazuri na makubwa. Kwa hiyo usije hapa kwenye uwanja wa Sabasaba alafu kakosa kuingia kwenye banda la UDOM. Nafikiri nimemaliza.
Kwa jina naitwa Beatrice Baltazari, ni afisa uhusiano hapa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Karibuni sana katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa jumla tumekuja na program zetu za undergraduates na postgraduates, lakini pia tuna innovations mbalimbali ambazo zimefanywa na walimu wetu pamoja na wanafunzi wetu ambazo pia zinahusiana na maonyesho haya. Karibuni sana tuweze kuwapitisha kwenye banda letu.